Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, habari za hivi sasa zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kwamba ni habari njema kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake mrengo Azimio la Umoja, kwani adhabu walioweza kuitoa kwa baadhi ya viongozi wakuu katika chama cha Orange Democratic Movement, baadhi ya MPs na MCA walioweza kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto kinyume na matakwa yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hivi sasa wameweza kuahidi kuomba msamaha na kukubaliana na kile ambacho mrengo Azimio la Umoja unatangaza kutekeleza na kile ambacho hawajaweza kukubaliana kukitekeleza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, baadhi ya viongozi wakuu katika chama cha Orange Democratic Movement walioweza kutimuliwa na hivi sasa wameweza kuahidi kuomba msamaha ni kiongozi mkuu wa eneo bunge la Lang'ata Mheshimiwa Felix Oduor maarufu kama Jalas, pia seneta wa kaunti ya Kisumu Mheshimiwa Tom Ojienda, na baadhi ya kiongozi mwingine ni Caroline Omondi ambaye ameweza kuahidi pia kuomba msamaha kwa makosa aliyoweza kuyafanya hapo awali. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na adhabu iliyoweza kutolewa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wa Azimio la Umoja kwa viongozi hawa wa chama cha Orange Democratic Movement? Je, hivi sasa ni wakati sahihi kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kukubali kuhusiana na viongozi hawa kuomba radhi?